Na baada ya taarifa za habari tupate sasa ya hali ya hewa popote unapotutegea, na tumayo mzima. Naitwa Marie Yambo. Viashiria vya hali ya anga vinaonyesha kunyesha katika maeneo kadha wa kadha usiku wa leo, zikiwemo sehemu za hapa Nairobi ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Hali sawia pia inatarajiwa katika maeneo ya kati zikiwemo sehemu za Nyeri, Meru, Murang'a na viungani mwake. Vilevile katika sehemu za magharibi mwa nchi, katika maeneo ya Ziwa Victoria hadi bonde la Ufa, mvua itanyesha katika maeneo kadhaa na pia itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Wenyeji wa Turkana, Samburu hadi katika sehemu za Machakos na pia ukanda wa pwani kutakuwa na mvua katika maeneo machache usiku wa leo. Basi tuangazie hali itakavyokuwa kesho asubuhi, na ni kwamba tutaamkia hali ya mawingu katika maeneo mengi, tukianzia sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya Moyale, Garissa, Mandera kutakuwa na vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa mvua katika maeneo machache, hasa maeneo ya Mandera na Moyale. Ukanda wa pwani hali ni sawia ya mvua nyepesi katika sehemu za Mombasa, Malindi na vile vile katika sehemu za Kilifi. Hapa Nairobi mvua itanyesha katika maeneo machache tu nyakati za asubuhi itakayopisha vipindi vya jua. Tutarajie pia hali sawia katika maeneo ya kati zikiwemo Nyeri na Meru. Katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi zikiwemo Turkana na viungani mwake, vipindi vya jua vitashamiri katika maeneo hayo, lakini katika sehemu za Machakos, Voi kutakuwa na mvua nyakati za asubuhi. Tuangazie sasa hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba mvua itazidi kunyesha katika maeneo mengi, hususan katika sehemu za magharibi mwa nchi, Kakamega, Busia, Vihiga na viungani mwake. Mvua hiyo pia itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Hapa Nairobi hatutasazwa, kwani kutakuwa na mvua katika maeneo kadhaa sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Tunatarajia hali sawia kuendelea katika sehemu za ukanda wa pwani, hususan maeneo ya Lamu na Voi. Kaskazini mashariki mwa nchi hali itakuwa ni ya mvua katika maeneo hayo. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitafikia nyuzi 34 katika sehemu za Mandera, 37 katika sehemu za Lodwar na Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 27. Na basi kwa hayo machache na tamatisha utabiri wa hali ya hewa, tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Alamsiki.